Kwamba kuna matatizo ya upotevu wa fedha kata ya Buzuruga.
Diwani ni mtu ajabu sana, anaweza kaandaa kundi kwa ajili kuharibu mkutano wa mbunge bwana.
Mimi sijapenda.
Maamuzi mapema. Tunamchukua nani? Kwa maamuzi mapema.
Kundi la vijana kutoka Chama cha Mapinduzi CCM limevamia mkutano wa mbunge wa jimbo la Ilemela mara baada ya kusemekana kuwa diwani wa kata ya Buzuruga ndiye aliyewapanga kuvuruga mkutano huo ili wananchi wasiseme upigaji wa fedha za ujenzi wa zahanati ya Nyambiti na ujenzi wa gorofa la sekondari Buzuruga zilizopotelea mikononi mwake. Baadhi ya wananchi wamesema kuwa mpango huo umefanywa na diwani baada ya wananchi kuchanga fedha za ujenzi wa shule hiyo ya gorofa, ndipo wakataka kufahamu fedha hizo zimekwenda wapi.
Ajabu sana, anaweza kaandaa kundi kwa ajili kuharibu mkutano wa mbunge bwana. Haiwezekani, lazima tuongee kiuhalisia. Eh? Kwa nini waharibu mkutano wa mbunge? Maana yake ni nini? Wameandaliwa kwa ajili gani? Vitu vingine vya ajabu sana.
Nyie mmejuaje kama diwani ndo kawatuma?
Leo ni watu wa diwani walioandaliwa, ndio maana unafika unaanza diwani diwani biso biso biso. Vitu vingine lazima tuongee ukweli. Kwani nini maana yako kufika hapa kusema biso biso kwenye mkutano wa mbunge?
Biso ni jina la diwani?
Je, ni biso jina la diwani wa kata hii? Vitu vya ajabu sana.
Diwani anaitwa nani?
Lisigalile.
Nini kifanyike sasa baada ya vurugu hizi?
Huu ni utovu wa nidhamu ambao kana kwamba inabidi Chama cha Mapinduzi kiangalie kwa makini sana. Makundi yaliyoko ndani ya sisi ambao kana kwamba naibu meya ambao ni kata anatoka kata ya Buzuruga diwani anafanya vitu ambao kana kwamba ni kuisambaratisha Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini anafanya hivi?
Ni kwa maslahi yake mwenyewe anayohitaji, ni maslahi yake.
Shida nini?
Imekuwa ni kawaida yake kwa kila siku kuharibu mpango wa Chama cha Mapinduzi, na hii ni sisi majanza ya leo. Hatukubaliani, tukiamua kujibizana na kundi lake ni kwamba tutaumizana. Tunasimama thabiti kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hii haikubaliki.
Mimi naitwa Alex Osuju. Shida ni kwamba yeye hataki asemwe ndani ya kata hii
Asemwe juu ya nini? Asemwe juu ya nini?
Juu ya maendeleo. Shida ni kwamba kuna matatizo ya upotevu wa fedha kata ya Buzuruga.
Kwa nini imetokea hivi?
Wataki. Kwa nini itokee sisi tumealikwa mkutano, wananchi tuje kusikiliza, lakini tunafika kwenye mkutano tunakuta fujo. Tutaelewaje sisi wananchi tuna hasira, tutengenezewe hata barabara.
Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula ishwa na kitendo kilichofanywa katika mkutano huo, amesema lengo la mkutano huo ilikuwa ni kusikiliza kero za wananchi, hivyo ameongeza kuwa hawezi kufanya mkutano katika hali ya vurugu.
Tunasikiliza kero za wananchi, kwa sababu nimekuja na watendaji wote na taasisi zote ziko hapa, na kubwa ni kwa faida yao. Lakini sasa wanapopanga ujinga wa namna hii, mimi siwezi kufanya mkutano katika hali ya namna hii, kwa sababu vijana wenyewe wameelewa na unaona wanamuimba nani, manake ni kwamba wamepanga toka jana. Taarifa za hapa kwamba mkutano utakuwa na vurugu tulikuwa nazo, lakini nikaona kwa sababu lengo langu ni kuongea na wananchi, sisi acha twende tukathibitishe hilo lilosema, na kweli limejithibitisha. Sasa kuna sababu gani ya kuendelea? Kwa sababu kama wanaona hawataki kusikiliza, basi waendelee, kwa sababu wananchi wenyewe wana hamu ya kusikiliza, na ndio maana wamekuja wengi. Umekaona ka kikundi kenyewe kana watu watano wamekunywa pombe na wanataja jina la mtu. Sasa kama mtu anakunywa pombe anataja jina la mtu, anajua kwa nini anafanya hivyo.
Umepata kulisikia jina ambalo umelitaja?
Nadhani waambieni warudie, mtawasikia. Si mlikuwa mnawaona. Mimi sina tatizo, wakipanga mkutano mwingine nitakuja. Hawa ni mimi ni mwakilishi wao, kwa hiyo siwezi kuendelea kufanya mkutano katika hali ya namna hii. Watajipanga vizuri, watatulia, tutakuja tutafanya, lakini kwa hali kama hii siwezi kufanya mkutano, hakuna sababu ya kufanya.
Inasemekana kuwa diwani huyo amewaahidi wananchi wa kata hiyo kuwaletea mbunge. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.